Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazotufikia hivi sasa katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akiwa ndiye kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, imeweza kubainika kwamba wameweza kunyang'anywa ulinzi walioweza kupewa hapo mbeleni. Ikumbuke kwamba katika ratiba yao ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza anayotarajia kuiongoza siku ya Jumatano, ni wazi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye ameweza kuhusika katika kuwanyang'anya walinzi ili wasishindwe kufanikisha maandamano hayo yanayopanga kuyatekeleza siku ya Jumatano. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, ni wazi kwamba siasa za Kenya zimekuwa moto na zinaendelea kuwa za kuogopewa zaidi, kwani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kunyang'anywa walinzi ni mbinu ya kuwazuia wao kuhusika katika kuongoza maandamano aliyoweza kuyaratibia kuyaongoza wiki hii siku tatu mfululizo, kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo mbeleni. Ila ni wazi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuhusika. Ikumbuka aliweza kutangaza ya kwamba hataweza kuruhusu maandamano yaweze kutekelezwa katika taifa hili la Kenya chini ya uongozi wa serikali yake, serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na viongozi hawa wawili wakuu wa mrengo Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka kunyimwa walinzi kutokana na jinsi wanavyoendelea kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Je, Kalonzo Musyoka pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kunyimwa walinzi itaweza kuwazuia wao kuongoza maandamano jinsi walivyoweza kutangaza hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.